Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Bahati nyingine kukutana na star mkubwa tu hapa nchini, mwanamuziki Peter Msechu. Tunataka kufahamu mambo fulani hivi. Yeye ni msanii wa kwanza kabisa kutoa wimbo ule wa maombolezo baada ya Dr. John Pombe Magufuli kutuacha. Ilikuwa masaa kama matatu manne hivi mpaka wimbo unatoka. Ni mengi yamezungumzwa hapo Peter. Ule wa kwanza wako hata chini chini yakazushwa pengine kama uliandaliwa hivi, ni ile ulipokeaje na ufafanuzi ukoje hapo?
Yani kikubwa kabisa nilisikitika sana kuona kwamba watu walianza kushutumu kwamba umeandaliwa, walikuwa wanafahamu au mheshimiwa sijui aliwahi alifariki kabla. Kikubwa kabisa kitu ambacho labda watu wanatakiwa wajue kupitia Gangana ni kwamba kabla ya ule wimbo haujatoka Umetuacha Imara, ulikuwa umeshatoka wimbo mwingine ulikuwa unaitwa Tanzania Imara, Magufuli Imara. Na ule wimbo ulitoka mida ya mchana, ilikuwa kama mida ya saa 8 hivi saa 9 nilikuwa nishautoa. Na ule wimbo ulikuwa unazungumzia namna gani ambavyo Watanzania walikuwa tulikuwa tunakemea zile rumors walikuwa wanazitoa kwenye mitandao kwamba sijui wapi kuna baadhi ya nchi zetu jirani walikuwa wanatushutumu kwamba mheshimiwa alienda kutibiwa, sio alifanya nini. Kwa hiyo nikaona hapana, iko haja ya kutengeneza nyimbo ambayo itatuleta Tanzania pamoja, tukemea mambo ya kuzusha, lakini vile vile tuweke umoja wetu kama umoja wetu, na ndio imekuwa kawaida yangu kuimba nyimbo za umoja za kizalendo. Nikautoa ule wimbo kwa mida sana, nilienda kurekodi siku hiyo asubuhi, ukaisha by mchana saa 8 saa 9 nikautoa, nikausambaza kabisa ukatoka. Lakini wakati niko studio nikasema hapana, kwa sababu studio mara nyingi niko Buguruni pale nafanya kazi zangu. Nikasema nikiondoka saizi kuna foleni, ngoja nikaekae mpaka mida ya saa 12 saa 1 jioni nitaanza kwenda nyumbani. Nikajikuta nimekaa sana studio kwa sababu nilikuwa nasambaza na wimbo vile vile, mpaka nikajikuta mida ya saa 2 saa 3 ndio nikatoka. Sasa natoka niko kwenye foleni nasikia habari ya msiba. Nilipaki pembeni, ilikuwa ni kitu cha kushtua sana. Nikaanza kama najilaumu, najutia, nimeimba wimbo huu, nimeshausambaza, mbona mheshimiwa amefariki? Nikaanza kuwaza mambo mengi, nimefanya naye kazi binafsi, itakuwaje? Yaani Tanzania yetu itakuwaje? Feeling ambayo kila mtu aliipata baada ya kusikia kifo cha mheshimiwa rais, niliipata mimi nikiwa kwenye foleni. Ikabidi nigeuze kurudi studio, nikasema hapana, huu wimbo lazima umwage. Huu wimbo ulikuwa ni wa kumwaga, sema nilikuwa tu sijajua, labda sijaongozwa na nilikuwa sijafahamu vizuri, nikasema ngoja nirudi. Kwa hiyo nikarudi, nikakutana na producer. Tulikuwa na wakati mgumu sana studio kwa sababu tulikuwa tuna majonzi makubwa. Tulikuwa tunaamini tumefanya wimbo mkubwa ambao mheshimiwa atausikiliza. Sasa kumbe hatausikia tena, inabidi tuimbe wa majonzi. Kwa hiyo tukaanza kurekodi tena upya usiku huo huo. Nikamaliza mida kama ya saa 8 hivi saa 9 nikaanza kusambaza ule wimbo, na ndio hapo wimbo ulipoanza kujulikana mpaka asubuhi wimbo na nashukuru sana Gangana pamoja na TBC, na walikuwa watu wa kwanza sana kuupata ule wimbo na kuanza kuucheza. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa historia ya nyuma ya kwa nini wimbo ulikuwa wa kwanza kutoka. Niliumaliza mida ya saa 8 saa 9 nikausambaza.
Pengine labda Mungu alileta nguvu ya ule ukaribu na shule ambazo na jinsi ambavyo mlikuwa unampenda nini.
Yes.
Moja kati ya story zako binafsi, mheshimiwa alikuambia Peter, mkononi kwako hauna pete hivi uoe, na tukasikia kwamba ukasema da, ilibidi nimwambie mke wangu, mama watoto wangu, bwana inabidi tufunge ndoa, la sivyo litafungwa. Ulihofu kufungwa kweli?
Unajua mimi ni mtu wa ucheshi ucheshi. Kwa hiyo nilivyotoka Dodoma kwenye hiyo event, baada ya kuperform, mheshimiwa alivyokuja pale akaniambia, Msechu, mbona hujaoa bwana? Tumbo kubwa, kitambi kikubwa, mimi na kitambi kidogo kidogo, lakini mimi nishaoa. Wewe kwa nini uoe wewe? Nilivyorudi nyumbani Dar es Salaam nikamwambia mama, sasa mke wangu mkwancha anasema tuoe. La sivyo unaenda magerezani. Wewe kama unipendi, kuniopende tu kwa lazima tuoane. Kwa hiyo kama utanifanya, lakini ilinipa nguvu sana ya kuhakikisha nafunga ndoa, na tukafunga ndoa, na namshukuru sana. Alinichangia vizuri sana kwenye harusi yangu na harusi yangu ikafanikiwa vizuri sana. Hakufanikiwa kuja na nilielewa kwa sababu ya majukumu, lakini alikuwa ni mtu wa karibu sana. Nashukuru sana nilifanikisha hiyo kitu wakati bado yuko.
Kwa hiyo mheshimiwa aliwahi kutoa pesa hivi kwenye harusi?
Alinichangia of course. Sasa kama inaweza kuwa ni mchango wa pesa au mawazo, lakini mimi naweza kusema tu kwamba alinichangia vizuri na nilifanikisha shughuli yangu vizuri sana kutokana na mchango wake. Hata mawazo yake yale ya mwanzo tu kwamba Msechu oa ili ni boost, kwa sababu nimekaa na mke wangu miaka mingi sana hatukuwahi kufikia kufunga ndoa.
Na hapo kwa sababu ile baada ya kupete kumvalisha pete paka kama muda mrefu, ina maana ilikuwa inasubiri kauli ya rais ama kulikuwa na vitu vingine bado?
Sasa huwezi jua sasa, ni mambo mengi unajua. Harusi nayo ni majaliwa. Unaweza kumvalisha mtu pete lakini bado usifunge naye ndoa. Kwa hiyo kulikuwa tunataka tufunge, tukianza mipango tunaacha, lakini ile ilikuwa ni moja ya booster kubwa sana kwamba wana sasa nifanye mchakato mambo yangu yaishe, yakae vizuri. Yes.
Umekuwa wa kwanza hivyo kwa haraka sana hivi, na kuna bendi ya TOT ambayo mara nyingi inakuwa inategemewa, wao ndio wanakuwa wa kwanza shughuli kama hizo. Wewe Ulitoa hiyo wa kwanza na wao kudelay hivi. Unaweza ukasema nini kwenye bendi ya TOT? Maana ni mengi amesema kwamba kuondoka kwa Komba ndo bendi ndio imekufa, wao wenyewe wamekufa. Hii unasemaje?
Kikweli mimi ni ngumu sana kucomment kwenye kazi ya mtu, ila ninachoweza kusema tu ni kwamba nyimbo zimetoka nyingi sana za msiba, na inaonyesha namna gani ambao wasanii wanamkubali na mheshimiwa alifanya makubwa sana kwenye tasnia yetu. Binafsi naweza kujiongea tu mwenyewe kwamba niliguswa kwa mapenzi yangu binafsi, mapenzi ya nchi, mapenzi ya kila kitu, nikaamua kufanya nyimbo. Kama kuna unaweza jua, unaweza labda walikuwa wako mbali au mazingira ya studio, kwa sababu inategemea na taarifa zimekukuta wapi. Kama taarifa zimekukuta huko mkoani, inabidi uje Dar es Salaam urekodi upya, inategemea. Sasa ziko sababu nyingi, lakini binafsi nilikuta katika mazingira ya studio na mapenzi yangu binafsi yalinifanya nikarudi na nikaimba nyimbo ya hisia. Kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa wafahamu labda kupitia Gangana ni kwamba mimi sio mwandishi mzuri wa nyimbo na wala siwezi kuandika nyimbo. Lakini kwa mara ya kwanza hizi ni nyimbo mbili ambazo niliziandika kwa kichwa changu na nikazimba, nimebaki na shangaa sana. Ndio nitaona sasa kwamba mapenzi ya dhati na vile na weledi alikuwa anakiufanya umepelekea kitu. Nimeimba nyimbo mbili ambazo ni kubwa sana, lakini mashairi yalikuwa kama yanafumuka tu kichwani. Sikuandika hata kwenye karatasi, nilichukua tu mic nikawa naimba naimba naimba, nyimbo zikakamilika. Yes.
Yaani palikuwa pana miujiza fulani hivi inakuja.
Yeah, kama miujiza fulani kama kiko kinaendelea, yani kuna namna fulani ambavyo niliguswa mimi, nafikiri labda ilikuwa ni tofauti sana, ndio maana leo imepelekea nyimbo zimekuja kuwa kubwa sana. Sio mimi yule ambaye nilikuwa naimba kipindi kile niko studio. Yes, yes.
Tanzania imara, ni kweli tutaishi kwenye misingi hiyo kutokana kama kwenye ujumbe ambao umeuacha au umeutoa chini ya Mama Samia hiyo.
Yani mimi nina uhakika 100% kwa sababu ukiachana kufanya kazi na Mheshimiwa Magufuli, nimefanya kazi kwa karibu pia na mama, na unaona kabisa hata nilivyoimba nyimbo kwamba umetuacha imara, Tanzania salama, hakuna kitakachoharibika kwa sababu mama anafahamu, na kama wanavyosema kwenye mtandao kwamba mama waga kwa kauli zao ni ndogo sana, lakini matendo waga ni makubwa sana. Mama Samia ameshaonyesha kwamba tunakwenda kule mheshimiwa alipopataka, na kikubwa kabisa ambacho amesisitiza kwamba tufanye kazi, na sisi kama vijana tunapozidi kufanya kazi tutamwenzi bwana mkubwa, na Tanzania alikuwa anaitaka tutaiona. Mimi nina imani kabisa katika Mama Samia, katika mpango, ninaamini kabisa kwamba tunakwenda kufikia malengo na zaidi ya ambayo tulijiwekea. Yes.
Moja kati ya nyimbo nyingine ilikuwa ni ile ya Prosper, eh?
Yes, yes, Prosper Ikweme.
Nafikiri kibwagizo kile ambacho kinakuwa kikipita, wimbo ambao umehit sana kwa kipindi hiki, umetumika sana bodaboda wakipita ile na wimbo huko kwa chini kuaga pale, lakini watu wasema kama kuingiliana na ule wimbo wenyewe wa Nigeria ule, eh? Hata hizi shutuma kwamba kuiba nini imekaaje?
Kikubwa ambacho naweza kusema, unajua mimi nilifanya ule wimbo uliotoka kwanza ulikuwa umetuacha imara, ulikuwa kwenye mwendo kidogo. Cha kwanza ambacho nilizingatia wakati nimekwenda studio, nilisema hapana, Magufuli amefanya mambo makubwa, hatutakiwi tulie sana. Tuhuzunike lakini tufurahie kwa sababu ametuachia vitu vikubwa. Ndio maana nikasema ametuacha imara. Lakini kuna moyo ulikuwa unanisumbua nilivyorudi nyumbani, nilivyokuwa naona kwamba da, kumbe kuna kuaga. Na mimi mwenyewe nikasema kesho kutwa tutaaga Dar es Salaam, nikaambiwa uje uimbe. Nikasema kuna wimbo fulani unahitajika. Unajua mtu anavyopita kwenda kuaga kwenye tamaduni zote za Kristo, anapoona marehemu amelala pale ndo anapoamini kumbe kweli mheshimiwa amelala. Nikasema kuna sauti mtu atakuwa na moyoni tu kwamba bana kwaheri, lakini pale hawezi kupewa kipaza sauti akaongea. Light kama kungekuwa kuna mic ya kila mtu anayepita pale apewe mic, angeongea mambo machungu sana. Nikasema nitengeneze nyimbo nyingine ambayo ni rahisi sana, ambayo haina mambo mengi, nyepesi, lakini itakayoingia kwenye mioyo moja kwa moja na kuchoma. Nikaona sasa lakini hakuna haja kutengeneza nyimbo mbili mpya kwa sababu Umetuacha Imara ni nyimbo mpya kabisa. Hii nitengeneze nyimbo tune ambayo ipo lakini ya kuliza, ya ambayo imekaa kimaombolezo. Kwa hiyo nilifanya mawasiliano na Prosper, nikazungumza naye, bana nataka nirudie na yeye kwa sababu Magufuli anafahamika, hakuzuia, na ni nyimbo kubwa inafahamika na imeshaimbwa sana, imesharudiwa sana. Kwa hiyo nikapata beat yake nikairudia, na ni kitu kimekuwa kija kwa kubwa sana. Nimefurahi nilivyoona kwamba ni nyimbo ambayo ilikuwa inapigwa wakati watu wanapita wanaaga, nyimbo imeliza watu wengi, nimepata feedback kubwa sana. Sijisifu, ila nachosema tu ni kwamba mheshimiwa alifanya kazi kubwa. Watu wanaguswa ni kutokana na matendo ya mheshimiwa na sio kwamba nimeimba nyimbo nzuri. Yes.
Kwa hiyo palikuwa na makubaliano na mwenyewe hatimiliki kabisa.
Yes, kabisa unazungumza naye kwa sababu unajua ni kitu cha msiba, sio nyimbo ya faida kwamba nini, ni kitu cha msiba na mheshimiwa anajulikana, kwa hiyo haikuwa ngumu sana. Na zimeshaimbwa nyimbo nyingi. Unajua inapokuja kuwa ni nyimbo kubwa sana worldwide, hauwezi ukadai, yani lazima ni nyimbo tu iko open, lakini ni vizuri unapomnotify kwamba bwana mimi narudia hii nyimbo yako kwa sababu ya kitu fulani, na nimekuwa nimefanya miaka yote hivyo naporudia nyimbo. Yes.
Peter, wakati kipindi hiki cha maombolezo ni mengi yamejitokeza hapa. Mkalimani Alipata nafasi kwenye mitandao ya kijamii akazungumzwa, lakini vile vile hotuba ya Mwinyi na muonekano wako kama tumbo
Tuba Mwinyi, ndio. Tumbo. Ndio.
likachukua nafasi vile vile. Yapi yalikuwa mapokeo kwa kile ambacho kilikuwa tunazungumzwa kwenye mitandao juu ya muonekano wako?
Kitu ambacho labda watu hawafahamu ni kwamba mimi naishi maisha yangu miaka yote. Watu wanajaribu kusema kwamba wakati Msechu wa BSS tofauti na sasa hivi. Sasa kitu ambacho hawafahamu, wakati niko BSS mimi nilikuwa nahisi nina tumbo kitambi.
Hisia zilikuwa
Yaani nilikuwa nacho kabisa toka zamani. Yaani mimi naishi maisha yangu. Ile picha ilisambaa sana kwa mara ya kwanza. Sijawahi kujikuta nimezagaa kwenye magrupu, nimetumiwa ma message. Mimi kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye WhatsApp nikajikuta na message 2000. Kila mtu amenitumia ile picha. Nilishangaa sana, alafu nilikuwa katikati ya msiba nini, nikasema sasa mbona vinasambaa vitu vingine ambavyo ni content tofauti kabisa na msiba. Ile ambacho kuja kugundua ni kwamba ilichezewa kidogo, ilizidishwa kidogo, mtu alizoom, sasa sijui kwa malengo gani. Ila namshukuru sana yule mtu kwa sababu alinifanya nikazungumziwa sana sana sana, nimezungumziwa sana sana. Kikubwa ambacho mimi najaribu kukifanya ni kwamba nahakikisha niko fiti, nahakikisha nafanya mazoezi, nakula vizuri. Mimi kwa miaka 3 sasa sijai soda, sukari nishasahau.
ya kunywa soda.
Kwa hiyo niko gym na mwenyewe nadhani unaona kwenye WhatsApp unanifuatilia.
Sasa tukashangaa maana gym unaonekana ama unaenda kupiga picha tu vipi?
Sasa target yangu mimi gym sio hiyo wanayotaka wao kuwa na six pack. Target yangu ni kuhakikisha kwamba niko fit. Ndio maana tukikutana kwenye live band tunanyooshana. Watu wananishangaa kwenye live band na perform masaa 12, 13 bila kukaa, bila kufanya nini, kwa sababu nasimamia hiyo kitu kwamba niko fiti, mnaepuka ma pressure, masukari sukari, napambania sana hiyo kitu. Lakini target yangu mimi, narudia tena, target yangu sio hiyo. Mimi nitakiwa niwe hivi ili bwana mkubwa wewe uonekane modo. Mimi nikiwa modo, wewe modo, modo atajulikana nani bwana?
Lakini sasa vitu umetaja masukari nini, bado muonekano tumbo linakuwa kubwa. Shida nini?
Hakuna shida yoyote, niko vizuri. Hii ndio mimi. Yaani ni siku nikija kuona six pack kama zako blaza, haitajulikana Msechu ni nani. Mimi ndo nitabakia hivi, tumbo langu litabakia na maintain hivi na nalichonga. Kwa mazoezi fulani nimepewa hayo, kulifanya linyofoke hivi liwe kama mchongoma hivi, ndo natengeneza sasa hivi, natengeneza sasa hivi.
Hapo hapo kwenye utani wengine wakashangazwa na ndoa yako. Wengine hata kumshangaa mama, imekuwaje akamkubali tena hii imekuwaje?
Sasa mama, watu kitu ambacho hawajui, mama niko naye toka mimi mama nimekuwa naye Sunday school, watu wanaambia wa hoteli. Kuna ile shule ya Jumapili ya watoto, mimi nimekuwa naye Sunday school. Tunajuana A mpaka Z. Na yeye ndo aliniambia Peter Msechu kajaribisha Bongo Star Search. Mbona kama unajua kuimba sana lakini umekaa tu Kigoma, hebu jaribisha Bongo Star unaweza ukatoboa. Yeye ndo alinipa go ahead ya kwenda Bongo Star Search nikafanya. Kwa hiyo watu wanaona Bongo Star Search yule ambaye namuona yule nilikuwa na huyu ambaye ni mke wangu sasa hivi. Mpaka leo mpaka kesho niko naye huyu huyu. Tutazikana.
Hongera sana. Tubaki bado kwenye tumbo hapa. Yes. Mtani wako Baba Levo alikuwa kukukutania hivi kwa muonekano wako, lakini siku hizi naye anakiri kwamba huu muonekano wako ndio umekupa dili, na yeye haoni shida kile kitambi kinachoanza kumtoka, ikiwezekana aje kuwa kama yeye.
Fedha.
Nini unachokumwambia juu ya matapishi yake alikuwa akisema
Au unajua ukipata mali unakula bure, unajua unakula bure, unakula bure, watoto wako wanasomeshwa, umepangishwa nyumba, umenunuliwa gari, utapata kitambi tu. Alikuwa anayo maisha. Maisha ameyapata, amefumukia sasa hivi ndio kidogo na kile kitashuka. Juzi nimekutana naye mahali fulani. Sasa bora hata kitambi changu kidogo mimi kina mgando fulani. Cha kwake ni kitambi mpira, yani kinalenduka, akicheza hivi kina vum, Baba Levo huyo, kitambi chake vum vum.
Baba Levo?
Lakini inaniuma sana kwa nini wanaondoka, yani watu maarufu. Sawa, wanaondoka wanakufa kwenye dunia, anabaki. Yaani Baba Levo anatakiwa afe jicho, anakaa wiki moja, anakufa sikio, anakaa wiki ya pili, anakufa jicho la pili. Yaani afe kidogo kidogo mpaka siku ya mwisho kabisa mimi ndo nikamzike. Lakini kwa nini kwa hiyo yule kile kitambi kile blaza, ngoja.
Lakini sasa unachosema kula bure nini? Tunaona Baba Levo anapata deals mbali mbali, unasemaje bure tena hii?
Sasa deal zinakaa ni deal inaweza kuwa kubwa kwenye muonekano wenyewe, waandishi wa habari mnalikuza kuwa kubwa. Lakini nyuma unaweza kushangaa mtu kapewa nguo mbili, unaweza kushangaa mtu kapewa shilingi 30,000, 40,000. Sisi ndio tunaofahamu ukweli. Kwa hiyo maneno yanafanya deal inaonekana kubwa, lakini uhalisia sisi ndio tunajua. Gari iko wapi bana ile? Gari simechukua kesho kwa bondi Gangana.
Peter.
Imeshakaa.
Vipi sasa? Kwa hiyo hayo ndo maisha yalivyo sasa Peter.
Ya ndo maisha yalivyo. Na ndio tumeishia hapo. Hatuna namna mzee wa Gangana.
Poa, shukrani sana. Bwana, wewe ndo kacheki nyimbo zake zote mbili, video zake zipo trending kwenye YouTube. Peter, shukrani bro.
Poa, gari sitabonyea hiyo. Hem, ngoja tuone. Umeona sasa?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.